Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti. Mkononi na gazeti la Daily News na gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, gazeti Mwananchi, Uhuru, gazeti Majira na pia gazeti la Michezo Bingwa. Nikianza na gazeti la Daily News, wao ukurasa wa mbele wanaandika moto wa JPM wawatoa Acacia kutoka mafichoni. Pia serikali imevionya vyombo vya habari kwa kuwahusisha marais waliopita katika swala hili. Ndivyo wanavyoandika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily News. Mtu mmoja mkoani Arusha amepelekwa mahakamani kwa kuwadhalilisha kingono watoto wake wawili, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily News. Lakini habari hiyo inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Pia wanaandika mkoa wa Dar katika mpango wa kuweka kamera katika taa za barabarani, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Daily News. Gazeti Rai Nguvu ya Hoja, wao ukurasa wa mbele wanaandika ripoti ya Makinikia, vita mpya ya kisiasa yaibuka. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Mashishanga asema Rais Magufuli si malaika, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Rai Nguvu ya Hoja. Lakini habari hiyo inaendelea mpaka ukurasa wa tatu. Mabingwa hoi vita ya kufuzu AFCON 2019, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti la Rai Nguvu ya Hoja. Gazeti Mwananchi wao wanaandika JPM asema wametubu, bosi Acacia atua nchini kwa ndege binafsi kutoka Canada kuzungumza na rais, serikali kukaa nao meza moja kujadili shilingi 108 trilioni inazodai, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na hapa mbele gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli akimueleza jambo mwenyekiti mtendaji wa Barrick Gold Corporation ya Canada Professor John Thornton walipokutana na kufanya mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Jambo muhimu, sakata la mchanga wa madini, ndivyo wanavyoandika hapa mbele Mwananchi. Moja wa kontena 277 ya Makinikia yalizuiliwa kusafirishwa kwenda nje ya nchi katika bandari tangu Machi. Pili, kamati ya Profesa Osoro ilibaini kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC haikusajiliwa Tanzania na haina hati ya utambuzikwa kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura ya 212. Kamati imebaini thamani ya madini katika makontena 61,320 yaliyosafirishwa nje ya nchi tangu mwaka 1998 mpaka 2017 kwa kutumia kiwango cha juu ni shilingi 380.499 trilioni. Ipatie nakala yako, utaendelea na dondoo nyingine. Makinikia ya wagawa Ukawa CCM bungeni, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Moto wapeleka msiba mpya Uingereza, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wake wa kwanza. Awakinga kifua Mkapa na Kikwete ni sakata la Makinikia. Uhuru wa ukurasa wa mbele wanaandika Acacia ya salimu amri ya kubali kulipa fedha Tanzania ilizopoteza kwenye madini. JPM asema acheni kuwachafua wastaafu na Kikwete. Pongezi zamiminika kutoka katika kila kona ya nchi, ndivyo wanavyoandika gazeti la Uhuru. Mabadiliko makubwa utendaji wa polisi da, habari inapatikana ukurasa wa 5. Martha Mlata amvaa Lissu, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Gazeti Majira wa ukurasa wa mbele wanaandika serikali ya shauri kuelekeza nguvu kwa mkulima si mazao, habari inaandika ukurasa wa 3. Sakata la Makinikia makampuni ya Acacia waiangukia serikali, bosi wake atua nchini akutana na JPM asema wapo tayari kwa mwafaka, serikali kuunda jopo la wataalam. Magufuli awakingia kifua Mkapa JK. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. NCCR Mageuzi waibana CCM kuhusu mchango wa dhahabu, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Viongozi wa dini kumwombea Rais Magufuli siku 7, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Risasi za rindima machimbo ya Isumamilo, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira.
Gazeti la michezo Bingwa wao wanaandika beki Benfica atua Man U, milioni 110 za mng'oa Niyonzima. Simba wamfuata Rwanda wamalizana mbele ya mkewe. Kipa ambao apewa jezi Msimbazi. Matajiri warejea Yanga wamsainisha ajibu miaka miwili. Habari inaandikwa ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Nikitazama kurasa za mwisho za magazeti haya ambazo zinaandika michezo na burudani, Majira wao wanasema Tanzania hatarini kufungiwa FIFA. Mayanga atangaza Stars ya COSAFA, awatema Ndemla Hajibu amrejesha Maguli na kuita sita wapya. Uhuru wao katika ukurasa wa michezo wanaandika Mastaa Simba Yanga watemwa Stars, Ranieri au la Ufaransa. Habari inaandikwa ukurasa wa 23. Sakata uchaguzi TFF la noga, ndivyo wanavyoandika gazeti la Uhuru. Na hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha mchezaji nyota wa timu ya taifa ya Ufaransa Paul Pogba akiwania mpira na beki wa England Kieran Trippier katika mchezo wa kirafiki uliochezwa juzi usiku. England ilichapwa mabao 3-2. Mwananchi katika ukurasa wa michezo wao wanaandika siku 30 za ulaji ligi kuu za anza. Rai wao katika ukurasa wa michezo wanaandika Taifa Stars donda sugu, Romelu Lukaku kwenda Chelsea ni sahihi? Ndivyo wanavyohoji katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Rai nguvu ya hoja. Na huo ndio mwisho wa udondozi wa magazeti kwa sasa.